Na ushuhuda ambao nimeona, maono ambayo nimeona tarehe 20 mwezi huu. Tarehe 20 mwezi huu niliona mimi niko, nilijikuta nimeingia katika roho, nikajikuta mimi niko na waumini watoto wangu wa kiroho kanisani na Wakristo wengine maeneo mbalimbali ambao wameokoka, walokole. Walokole tukawa tumehama duniani, tumehamia eneo lingine ambalo tena sio dunia, na tukawa tumehama kwa njia ya kifo. Sasa kwa tumehama kule, tumefika, tukawa tumepanga foleni, tunaelekea kwenye kiti cha hukumu. Wakati tumepanga foleni, sasa mimi nilikuwa nyuma na waangalia pale, wengine walikuwa wamevaa cheni, wengine wana mawigi, wengine wamesuka, kila mtu yani, wanaume wana dege, wengine wananyoa sijui wanaweka wei, wengine wanakata hapa, wengine hivyo, wengine wanajitengeneza, wengine wananyanyua vyuma, wanakuwa hivi, yani kila mtu amefanya namna ambavyo dunia imemfanya. Sasa tukiwa kwenye njia, mimi nawaambia watoto wangu, tukiwa duniani nilivyokuwa ninawaambia Mungu anakataza mapambo, nilikuwa nasema ukweli. Sasa oneni mmekuja navyo mpaka huku, niwaambia hamtapita kwenye hukumu. Hamtapita kwenye hukumu. Sasa ninawaambia hivyo, wakajitazama vile walivyo, wakawa wanapambana. Aliyekuwa amevaa cheni anaitoa cheni, anatupa chini. Akitupa chini, ile cheni inatoka chini, pap, inarudi. Akichukua kila akitaka atoe, avue, awe avue vya kichwani aweke, akitupa chini, pap, vinarudi. Bwana asifiwe. Mtu akifa dhambi zinamfuata, kisha kufa ubadilishi kitu. Yaani ukishakufa vile vile roho yako inabeba mwili na haiba zako ulizokuwa nazo duniani. Ili kusudi pale, yaani unaenda kwa Mungu na kidhibiti. Je, kuna mwizi ambaye anapelekwa polisi aliiba kuku na kuku amemshikisha. Akifika polisi hapo kuna maelezo mengi tena. Mimi mwizi wa kuku, kuku mwenyewe ni huyo hapo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaenda mbele ya Mungu mwizi wa kuku na kuku wako unaenda naye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu kwenye foleni wanajaribu kutoa. Wakati wanajaribu kutoa, foleni inaenda. Tunaenda tu mbele. Huko nyuma yangu kuna watu wengi na huku kuna watu. Tunaenda, tumeenda, tumefika mahali, tukaingia wote kwenye jengo. Tulipoingia kwenye jengo kuna kitu nataka ujifunze hapa. Tulipoingia kwenye lile jengo kubwa, mimi nilikuta mashine. Kulikuwa na mashine ndogo ndogo. Mashine ndogo ndogo, kila mashine ilikuwa ni ya mtu. Ina nini? Ina taarifa zako toka umekuja duniani mpaka siku unakufa. Dhambi uliyofanya kwa kuwaza iko pale. Dhambi uliyofanya kwa kuongea iko pale. Dhambi uliyofanya kwa kutenda iko pale. Na kila kitu kinarekodiwa.